Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Ni bwana, naona H Baba pia akaweza kuguswa na machozi ya Harmonize Konde Boy.
Ndugu yake anamkubali, anasema ni swali au sio swali, anamkubali sana mshikaji wake.
Ndugu yake.
Sasa hivi naona ile nini ya jana alikuwa anaongea, akawa amejisikia vibaya sana.
Kweli.
Ndugu yake mdogo wake ambaye anamuita kijana mwenye huruma, mpole na mchapakazi, yeye anamuita number one artist in Tanzania kwa sasa.
Kwa sasa.
Kwa amemwonea huruma sana na ameguswa na kile kitu alichokiongea Harmonize. Akasema mimi I say, mimi ningekuwa ni hatari, ningekuwa ni vita vita.
Sasa Harmonize kama tunavyofahamu kwamba jana bwana aliweza kumwaga machozi mbele ya Kadamnasi baada ya kuwa anazungumza kwamba bila Jembe ni Jembe either ingetokea maybe vita kati yake na record label ya WCB Wasafi, kwa sababu kuna mkataba ambao aliusaini, so hakuwa na namna ya kukwepa, kwa maana alihitajika alipe pesa ili aweze kupewa hatimiliki ya vitu tofauti tofauti ambavyo alipaswa au alikuwa anahitaji kuondoka navyo.
Hatimiliki
So katika kuongea kwake akasema kwamba Jembe ni Jembe ni moja kati ya mtu ambaye alimpa company sana, alimpa milioni 100. Alimpa milioni 100 ili aongezee kwenye milioni 200 ambazo alikuwa amejichangachanga kwa kuuza magari, kwa kuuza nyumba, akawa amepata milioni 200. Ukijumlisha na ile ya Jembe ni Jembe ikawa milioni 300, ikabidi alipe kwa awamu ya kwanza. Ndio maana tukawa tunamuona Harmonize hata katika show zake anaenda, lakini kuna nyimbo zingine akawa hazipigi.
kwa sababu hajakamilisha.
Unaona? Kwa sababu hajakamilisha, kwa hawezi kuzipiga. Lakini baadaye ndo tukaja tukaona ameanza kupiga nyimbo zote hadi sasa hivi tunamuona kabisa yupo huru na nyimbo zake na vitu kama vile. So tumemwona Karima Story yameweza kuongea kwamba Harmonize bwana anajitia huruma sana.
Anatia huruma kwa watu sana.
Anatia huruma sana, na akasema kwamba angeacha kulipa hizo pesa angemkoma Diamond Platnumz. Kwa sasa hivi tunaona kabisa kwamba Karima Story design kama unajua toka juzi bwana Karima Story anaonekana anaegemea sana kwa upande wa Diamond.
Okay. Ya sasa hivi anaonekana mahaba na mapenzi yote yamerudi kwa Diamond kama shabiki. Ya maana sasa hivi hatuoni ule upendo alikuwa anaonyesha
So H Baba naye bwana amekuja kuandika ujumbe mrefu kweli kweli ambao unaonesha kwamba naye aliguswa pia na machozi ya Harmonize jana, au sio?
ya Harmonize.
Akaandika kwamba kiukweli ingekuwa ni mimi nisingelipa.
Angekuwa ni yeye asingelipa.
Ndio maana ajawa yeye.
Ndio maana hajawa Harmonize.
Ndio maana ajawa H Baba.
Okay. Na yani angekuwa
Anasema kwamba kiukweli ingekuwa ni mimi nisingelipa.
okay, H Baba.
H Baba sasa. Unaona, so ndio maana hajawa yeye.
Hajawa yeye.
Amekuwa Harmonize.
Amekuwa Harmonize.
So anasema kwamba kiukweli ingekuwa ni mimi nisingelipa. Umenisaidia, unataka nikulipe? Anasema kwamba kwani yeye alimlipa nani aliyemsaidia pesa kibao hivyo?
Hapo sasa.
Kwa kunikomoa au kukomoana, tusikomoana isee, iwe mwisho kuoneana, hatutaki tena liwatokee wengine. Kwa kuwatazama tu waliobaki katika record label ya WCB Wasafi, hata wakiombwa milioni 50 hawana, watondokaje? Ni bora tu wakae, maisha ya kukomoana sio mazuri aisee, mwisho wa ubaya ni aibu.
Okay. Kwamba waliobaki pale si Rayvanny, si Lavalava, si Mbosso, si Zuchu, Queen, hamna ambaye hata akiomba milioni 50 ili aweze kupewa vile vitu vyake, hata mmoja ataweza kutoa ile pesa. Hayo ni maneno ya H Baba.
Kwa hiyo sasa itabidi tu wakae.
Wakae tu. Tunasema mawazo ya mtu yaheshimiwe. Sasa anaposema kwamba angekuwa ni yeye asingelipa, maana yake kama usingelipa vile vitu huwezi kuruhusiwa kuvitumia, huwezi kuchukua. Yaani maana yake ukitumia inakuwa ni sheria tena, ni issue ya kwanza kupelekana mahakamani kwamba kafanya hiki na hiki na hiki na tuishe mkataba unasema hivi na hivi na hivi.
Yeah.
Kwa maana yake asingelipa sawa, angeondoka kama vile Rich Mavoko alivyoondoka. Maana hulipi kweli, lakini
Manake anaenda kufungua account yake ya Instagram mpya.
okay.
Anaenda kufungua account yake ya YouTube mpya, kwa sababu vyote hivi kipindi Harmonize anaingia pale alikuwa navyo, alikuwa hana.
Alikuwa hana ya.
Huyu anasema kwamba bro, unaongea sana lakini inaonekana hujue rules and regulations za record label. Hiyo milioni 500 ni ndogo sana kwa sababu YouTube channel yake wamemwachia.
Okay.
Kuna record label ukivunja mkataba unalipa na YouTube channel yako unaporwa. Wewe unaongea ujinga gani wewe? Na nyimbo zote alizotoa under record label utazilipia mara mbili, otherwise unaporwa hatimiliki ya hizo nyimbo. Bro, acha kuongea ujinga. WCB wamefanya fair sana. Makonde anasema kwamba WCB wamefanya fair sana kwa huyo Makonde unayemtetea.
Sana. Okay. Hao ni baadhi ya watu ambao wanajua visheria
Vijisheria vya record label mbalimbali.
vya record label kwamba ukizingua unanyang'anywa mpaka channel yako ya YouTube, account yako yani kila kitu. Maanake kila inakuwa ni hatimiliki ya record label. Na hapo kwamba wamemuonea huruma tu milioni 500. Umeona? Sasa ndio hivyo sasa H Baba anasema yeye asingelipa hata 100.
Kuna sasa kwamba mbona wewe hupewi gari mzee baba? Umebaki tu ni mtu wa kuchamba watu Instagram. Na hizo baba. Umebakiwa kupewa hela za bando tu ili uchambe watu Instagram.
Da, watu ni hatari kwamba anaweza kuwa anaongea H baba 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 baba. Jamaa na pumzi hatari sana. Maana za kuongea kama dakika 2 au hata baba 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 baba.
Kunaweza kwamba wenzio wanatambulishwa, wewe upo tu umebaki kumwongea Diamond ambaye kakuzidi kila kitu.
Hatari sana. Okay.
Kunaweza kwamba mziki wa sasa hivi ni biashara bro. Kunaweza kwamba tulisha sahau, amebaki ni historia tu. Kila siku milioni 500, milioni 500. Yes, ndo alivunja mkataba jamani.
Wala kufukuzwa na mtu, yeye mwenyewe ndo aliamua kwamba mimi sasa hivi nataka niondoke. Sasa unaondokaje?
Nataka nipepee. Kuna sawa kwa huyu mwingine anasema kwamba mnasema leo mbona anasema kwamba mbona haisaidii, mbona tumesha sahau kama walikuaga WCB Wasafi.
Okay.
Kuna sawa kwamba katika watu mazuzu wewe ni wa kwanza, mbona Konde anaongea anaeleweka. Yale yalikuwa ni makubaliano ambayo hata yeye Konde aliridhia kwamba aliaridhia. Sasa wewe kazi yako kubwabwaja tu.
Wakati yeah.
So msikia hata Harmonize anasema kwamba ilikuwa ni agreement ambayo sikuweza kuikwepa kwa sababu nili sign.
Yeah.
Tulikubaliana.
Tulikubaliana kwamba soma, mpelekea hata ndugu yako nini anayejua sheria zaidi, asome, kisha kubali, saini mkataba, alafu uje tuendelee na kazi.
Kuna sasa kwamba siku Diamond akinyanyua mdomo kukujibu umekwisha bro. Endelea kutengeneza ushahidi bro. Ujue unatafuta matatizo na mtu aliyekuzidi kila kitu mpaka akili. Wanaokutuma ndo watakuja kukushangaa ndo utakuja kuwashangaa watakavyokukataa mchana mchana kweupe. Keep it up. Kwa sasa kwamba H Baba, wewe hujapewa zawadi, kazi yako wewe ni umbea. Kwa hiyo Dela ndo zawadi yako, jitu la zamani wewe. Kwa sasa kwamba yani wewe ni mropokaji, uelewi ni wapi waenda au wapi watoka. Yani mtu ukiolewa ni shida bana.
Da.
Unajua wanasema eti yeye Tibabu wana alikuwa anatunzwa na yule mke wake Flora.
Na mke wake Flora yule.
Kuna sasa kwamba kila kampuni ina codes of conduct zake, code of conduct zake.
Okay.
Anasema kwamba fungua kampuni yako na wewe then weka code of conduct unazozitaka. Ulitaka wafanye kwa kutufurahisha, kwa kukufurahisha wewe, then kampuni ife ufurahi zaidi, au sio? Mamilioni, kwamba mamilioni aliyokuwa anagharamiwa ulihisi ni pesa zake.
Okay.
Kwamba WCB Wasafi
No, wanatumia gharama na wao Harmonize.
ilimgharamia sana Harmonize Konde Boy.
Okay.
Kuna sasa kwamba milioni 500 ni dola ngapi za Marekani aisee?
Milioni 500.
Ni dola ngapi za Kimarekani? Kuna sasa kwamba hivi wajisikiaje mtu every day kumzungumzia afu akujibu? Bwana, weka komenti yako hapo chini, sitopita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.